Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mama mzaa Chema, mama yake Diamond Platnumz, Bi Sandra, Mama Dangote. Lakini moja ya video ambayo ameipost katika ukurasa wake huu wa Instagram ni video ambayo imemwonyesha Bi Sandra akiwa kwenye chuma za mwanaye, akiwa kwenye magari ya mwanaye. Lakini ujumbe ambao Bi Sandra ameuposti ni kupitia wimbo ambao ameuposti katika video hiyo. Wimbo huo ulikuwa unasema kwamba hisani yake imemponza, sijui amemfanyia nani hisani alafu ikamponza. Hisani yangu imeniponza, moja ya wimbo ambao umesikika kwenye moja ya video hiyo bana. Hapa ndo anaishi Mama Dangote. Ukisikia Madale ndio hapa sasa. Tutazame moja ya video hii hapa ambayo inamwonyesha Mama Dangote akisema hisani yake imemponza. Video hii ni ndefu kidogo, lakini hebu acha tutazame tusimalize uhondo. Tukirejea tutasoma komenti za wadau wamesema nini.
Hisani yangu imeniponza mie, kwa kuwa hali yangu ya mwenzangu na mie. Oh. Sina wema katika hii dunia, kila sina raha, sitaki kuyasikia mimi. Kwa ukweli
Nafikiria umetazama moja ya video hii hapo ambayo Mama Dangote, mama mzaa Chema, anasema kwamba hisani yake imemponza. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaandika komenti zao wakihoji, wakimuuliza Uncle Shamte yuko wapi kama hisani yako imekuponza mama. Wengine wakisema acha roho mbaya, unakataa waijukuu. Lakini kila mmoja unajua amezungumza la kwake, kila mtu amesema la kwake, na wewe ninakusihi uandike komenti yako, tutaisoma hapo baadaye. Ni huyu alianza kwa kuandika komenti yake akasema kwamba hiyo yote ni ya nini kama usipoulisi ufalme wa Mungu. Da, tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Mpokeeni Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wenu, Mwokozi wa maisha yako. Da. Lakini huyu akaja akasema kwamba da, mama umedamsh kweli, sani yako imekuponza. Lakini huyu hapa akasema kwamba huwezi kosa Land Cruiser kwenye college ya magari ya matajiri, lakini BM iko wapi jamani? Lakini huyu akaja akasema kwamba jamani, taarabu tena kwenye Rolls Royce Mama D. Lakini huyu akasema kwamba mama Mswahili huyu ni mnafiki, ni mnafiki sana jamani. Huyu akaja akasema kwamba watu tunatoka mbali, akiweka emoji ya makopakopa, ndio maana mtoto akipigwa na jirani mama mtoto unasikia hasira kweli, yani we acha tu mashallah. Lakini huyu akasema kwamba matunda ya matumizi mazuri ya bustani ya Edeni. Da. Lakini huyu akaja akasema kwamba Uncle Shamte hatumoni au yupo wapi? Lakini huyu akasema kwamba ya kawaida tu. Lakini huyu hapa akasema kwamba mashallah, wow, umependeza sana jamani. Lakini huyu hapa akasema bosi bosi Mama Dangote, akamtaji tena Mama Dangote. Lakini bibi kama bibi akaweka emoji za fire. Lakini huyu yeye akaja akaandika komenti yake akasema kwamba tamba mama, tamba mama, mali za uzao wako ulipata naye shida sana. Alafu anatokea mjinga mmoja anambambikizia mtoto ili alisi utajiri wa mwanao, akaweka emoji za kulia wo. Anatokea mjinga mmoja, haki ya Mungu jamani. Lakini huyu akaja akamjibu akasema kwamba kwani hawakuwa wote wapenzi? Huwezi jua wewe ni nani kwenye familia hiyo. Unaanza kusema anatokea mjinga mmoja, acha wivu na makasiriko wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba pia mama anajivunia kuwa na mtoto kama Diamond. Lakini huyu akasema kwamba hongera mama, Siku zote wenye roho nzuri huwa wanatendwa vibaya. Lakini huyu akasema kwamba imeniuma sana jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba kama upo free muda huu njoo DM tuchati da. Lakini huyu hapa akasema kwamba mikono mikali sana hiyo. Lakini huyu hapa akasema kwamba yatapita tu. Lakini huyu akasema yatapita, anaenda wapi? Lakini huyu hapa akasema kwamba kuzaa kuzuri jamani. Lakini huyu akasema kwamba umetisha kwa kweli. Lakini huyu akasema kwamba mama kama mama. Lakini huyu akasema nani kama mama. Lakini huyu akaweka emoji za makopakopa, mama Dangote nakupenda sana. Lakini huyu hapa akasema mashallah mashallah. Lakini huyu akasema Simba Diamond, akaweka emoji za fire. Lakini huyu akasema kwamba wow, umependeza kweli kwenye magari ya mwanao. Lakini huyu akasema kwamba asante, akaweka emoji za fire, akaweka emoji za kunyosha mkono, uzao wako alhamdulillah. Lakini huyu akasema kwamba hakika umejua kutunyosha. Lakini huyu akaweka komenti yake akasema kwamba wakikufanyia visa ili uumie, kamwe usionyeshe kuumia mbele yao, maana binadamu anateseka na kuumiza zaidi. Maana binadamu anateseka na kuumia zaidi akiona aliyemtenda vibaya hajaumia. Wakikuumiza na kukutenda vibaya usiwaonyeshe kama umeumia, maana binadamu anateseka na kuumia zaidi ni pale tu anapogundua mtu ambaye amemtenda hajaumia. Huo ndio ulikuwa ni ujumbe wa mama Mzachema, mama Dangote, mama wa Simba kutoka Madale. Amekuja na kufunguka hayo kusema hisani yake imemponza jamani. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe, lakini kama hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele, kengele iguse mara moja, tutakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tutapokuwa hewani. Asante kwa kuichagua Safi Online kwa kituo chako bora cha kupatia habari. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutakutana hapo baadaye.